Watu 6 wamefariki dunia na wengine 19 kujeruhiwa baada ya basi dogo aina ya Coaster kupinduka katika eneo la Mdulu wilayani Korogwe mkoani Tanga. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia Aprili 12, 2022 katika eneo hilo baada ya basi hilo lililokuwa likitokea Dar es Salaam kupinduka likiwa katika eneo hilo. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, Safia Jongo, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kufafanua kuwa waliofariki ni wanaume watatu na wanawake idadi sawa. Kamanda Safia amesema miili ya marehemu hao, akiwa ni mwanamke wa miaka 3, imehifadhiwa katika hospitali ya Magunga wilayani Korogwe, huku miili mitano ikiwa imetambuliwa na ndugu jamaa na marafiki na mmoja bado haujatambulika ni wanani. Aidha, kamanda huyo amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa gari hilo na kwamba lilipofika katika eneo la kona lilimshinda dereva na hivyo kupinduka. Mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Salma Swedi amethibitisha kupokea miili 6 na majeruhi 19 ambapo wawili kati yao hali zao ni mbaya na kwamba wamewahamishia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo. Nikiripoti kutoka chumba cha habari, mimi ni Mr. Kibaoni.